Maombolezo sura ile ya 3 na mstari wa 27. Neno linasema hivi: ni vema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake. Ni heri, ni vema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake. Naomba niongeze Mwanzo sura ya 8 mstari wa 21. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 21. Maandiko yanasema hivi: Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitalaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Naomba niongeze tena Mathayo sura ya 11 mstari wa 29. 11 mstari wa 29 unasema hivi: jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Nimetaka hilo neno, mjitie nira yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko tuliyoyasoma katika kitabu cha Maombolezo yanasema ni vema mwanadamu aichukue nira tokea tangu ujana. Bwana Yesu apewe sifa. Miongoni mwa siri zilizofichwa kwenye hilo andiko zinataka zitujulishe jinsi ambavyo wakati wa ujana, kwenye youthful stage, ni mahali ambako kumewekwa hazina nyingi na hazina zote za mwanadamu alizonazo. Kama kuna wakati mzuri anaweza akazitumia ni kwenye wakati wa ujana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kama kuna mtu anataka amtumikie Mungu vizuri sana, basi afanye hivyo kwenye wakati wa ujana. Na kama anataka amtumikie shetani vizuri sana, basi afanye hivyo wakati wa ujana. Anaposema uchukue nira, wengi tunafahamu nira kwa tafsiri ile letu ya kawaida, yoke, kwa namna ambavyo hata kama hujafanya wewe, lakini utakuwa umekwisha kuona namna ambavyo kunaweza kukawa kuna ng'ombe wawili wanaotumiwa, oxen wanaotumiwa kwa kazi za kulima, watafunganishwa. Kutakuwa na kama miti inayowaunganisha upande huu na upande huu, na kila mmoja inakuwa imemzunguka shingoni. Hicho kilichowafunga wakafanya pamoja, hiyo inaitwa ni nira. Haleluya, haleluya. Hiyo inaitwa nira. Sasa ukishawafunga kwenye nira, hawa ng'ombe hawawi na uwezo wa kudeviate toka kwenye mstari unaotaka kuwaongoza. Hakuna anayeweza kumwacha mwenzake, hakuna anayeweza kwenda kwa mwendo mdogo. Hata kuna baadhi ya chariots, magari ya punda, utakuja kuta wamewaweka kama ni wawili, wakishawafungia nira hawawezi kukimbia kwa mwendo tofauti, wataenda kwa mwendo sawa ili kusiwe na tatizo. Yesu Kristo anasema ichukueni, jitieni nira yangu. Nira ina tabia, ukiwa uendi sawa na inavyopaswa kwenda, itakuumiza. Kawaangalie punda ambao wanafungwa nira, wengi wana alama shingoni za kuumia. Ni sehemu wakitaka kufanya kiburi kidogo, nira ina tabia ya kuleta maumivu. Lakini kuna nira ya Yesu, hajatuwekea nira ya chuma wala nira ya miti, ametuwekea nira, anasema nira yangu ni laini.
Hiyo nira ya Kristo ambayo ni laini, ukiisha kuitwaa, na anasema kama mwanadamu akitaka kuitwaa hiyo nira, aitwae tangu akiwa kijana. Kwa mliochelewa, ambao mmeingia sasa hivi, sio mliochelewa, ambao mmeingia sasa hivi, ujumbe wetu unasema nira ujanani. Haleluya, haleluya. Sasa kama kuna kitu adui shetani atafanya ni kuwapumbaza hawa vijana wasijue wakati mzuri walionao, wasijue kuhusu hazina. Wanadamu tunapokuwa tumezaliwa, nikupe sasa biolojia ya kimbingu. Tunapozaliwa, tunazaliwa tayari tukiwa tuna roho, tuna nafsi na tuna mwili. Mwili kwa processes zile zile za kibiolojia za kuanzia wakati wa ovulation, sio kaenda vitu gani, mpaka ukapata kiembryo, akakua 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 akazaliwa. Mwili huu unapatikana kwa njia hiyo tu, na hiyo ni order of creation. Mwili utapatikana kwa njia hiyo tu. Yesu Kristo alipokuja duniani akuja kimiujiza miujiza, ilimpasa apitie kabisa kwa hatua ya kukua tumboni miezi 9, na God is the God of order. Akuviolate hiyo order kwamba atokeze Yesu pap ni mwanadamu ana miaka 30. Alipaswa apitie mchakato wa kumpata mwanadamu. Tunaelewa na watu wa Mungu. Lakini huyu mwanadamu anakuwa na kitu kingine kinaitwa nafsi. Sasa hii nafsi yake tunayoitaja kwa Kiebrania kama nefesh, nafsi ya mwanadamu, Mungu alipopulizia pumzi ya uhai kwenye Mwanzo 2:7, anasema akapulizia pumzi ya uhai kwenye lile sanamu alikuwa amelifanya, afu akawa nafsi hai. Huyu mwanadamu ana nafsi. Nafsi inazo desturi za kwake, inazo desturi za kwake za kudevelop mambo mengi yanayoambatana na nafsi. Nafsi kuna namna ina develop kujua mambo mengi, kwa sababu kwenye nafsi kuna utashi, kuna akili, kuna fikra, kuna maamuzi, vyote vimejaa, ni driving force. Sasa huyu mwanadamu vile vile ana roho. Katika haya yote neno linatuambia mwanadamu aichukue nira wakati akiwa kijana. Ipo hivi, kwa sababu anazaliwa roho ya mwanadamu kwa sababu yenyewe tayari ipo. Wakati roho ya mwanadamu inawekwa ikiwa tayari imebeba potentials, inakuwa imebeba gifts, imebeba potentials, inakuwa ina vipawa na hazina za uweza ambazo ni inbuilt, tayari zinakuwa ndani yake. Huyu mtu wakati anaweza aka extract na akatumia kwa ukamilifu sana hazina alizowekewa ni kwenye wakati wa ujana. Sasa shetani hataki kuona hilo. Mimi nahudumia sana vijana. Wakati wa ujana shetani amevuruga, na kwa sababu nakuwa nikifanya sana mambo ya guidance and counseling, vijana shetani amevuruga maisha. Kama kuna kitu utapaswa uhakikishe unakifanya ni kwenye kuyafanya maisha yako yawe mazuri, na Mungu ameshayafanya maisha yetu kuwa mazuri. Isaya 61:3 ndipo alipotaja pale ashes for beauty. Ametoa majivu, ametoa afu ameweka taji ya uzuri. Maisha yetu Mungu ameyafanya kuwa mazuri, ila mtu anaweza akayaharibu maisha yake. Na maisha uliopewa ni hayo, you have been given only one life to live. Ukiharibu maisha yako, hakuna maisha mengine mbadala. Umepewa maisha ni hayo hayo tu. Haleluya, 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 haleluya. Sasa kwa sababu kipindi cha ujana ni kizuri, shetani anakitaka kwa nguvu zote, na Mungu ni muda anautaka, anasema nira uitwaye ukiwa kijana. Swala la kusema Mungu alisema na Ibrahimu akiwa na miaka 75, akiwa na miaka 100, hiyo haituhusu. Haleluya, haleluya. Kama kuna wakati unaweza ukafanya mambo yote vizuri kwa nguvu, ni kipindi cha ujana. Kuna mchungaji mmoja ameanza utumishi akiwa ameshastaafu jeshini, akakaa huko mbele, wito alikuwa nao miaka yote, lakini hakuingia kwenye wito. Wakati amekwisha kustaafu ndo anataka afanye sasa utumishi. Wakati huu ana kiu ya kutumika, lakini nguvu za mwili zinamwambia no, wakati wako umepita. Na Mungu amefanya hivi, inasema katika kitabu cha Mhubiri 3:11 kwamba he has made all things beautiful in his time. Kuna in his time and in its time. Kila kitu kimefanywa kizuri kwa wakati wake.
Kama utataka, kuna mambo unaweza kuyafanya vizuri ukiwa kijana tu. Sasa yule mzee wa watu ana kiu ya kimungu, akifunga wanamwambia yeye utumbo wako unaona una dalili kama vile unataka madonda ya tumbo hayaishi. Maana kuna wakati angeweza kupiga hata siku 14 kavu asipate na shida, lakini kwenye umri huu wa uzee ndo anataka ayaamshe hayo. Mwanadamu afadhali aichukue, ni vema aichukue nira wakati wa ujana. Sasa wakati huu mara akienda kupima wanamwambia utumbo unataka kujinyonga nyonga. Kwa hiyo hakikisha unapata chakula. Kiu ile anayo, lakini ule majira ambayo anapaswa aichukue nira yalimkuta anafanya mambo mengine. Ninazungumza na ninyi kwa sababu mpo kwenye huo wakati ambao Bwana anawatamani sana, au mwadhani kwamba hayo maandiko yanena bure ya kwamba huyo Roho Mtakatifu anawatamani kiasi cha kuona wivu, Yakobo 4:5. Hiki ni kipindi ambacho Mungu anakihitaji sana akitumie. Haleluya, haleluya. Kwa bahati mbaya sana kila watu wakiangaliwa wanakutwa wako wanafanya mambo mengine. Kwa hiyo wengi vijana wa umri wetu maisha yao kuna mahali wameyainvest, alafu shetani amepata nafasi. Ule muda waliopaswa autumie kwa ajili ya kutumia hazina za uwezo na vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani yao, inawakuta hawako kwenye nafasi yao. Tunaelewana watu wa Mungu? Tunaelewana watu wa Mungu? Haya, ujumbe wangu nimesema ni mfupi na nimeandika 1 2 3 4 5, nayasoma nikimaliza naenda kukaa. Jambo la kwanza, ili kuwa na hiyo nira sasa, hiyo nira ya ujanani unaosema uichukue. Jambo la kwanza ni umfanye Yesu Kristo awe rafiki yako. Umfanye Yesu awe kwa gharama yoyote, whatever that it may take, ili kumfanya Yesu awe rafiki, kwa sababu yeye alikwisha kufanya maamuzi ya kuwa rafiki yetu. Anasema kwenye John 15:15, I'm no longer calling you slaves but I'm calling you friends. Yeye alishafanya maamuzi ya kuwa rafiki. Wito wake kwetu, anatutaka tuchukue tena uamuzi kama huo, kumfanya Yesu Kristo awe rafiki. Kama kuna kitu kinaweza kikatuharibia urafiki wetu na Yesu, hicho kitu tuwe tayari kukiacha hata mchana wa leo. Watu wa Mungu, tunaelewana? Tuwe tayari kukiacha hata mchana wa leo. Kama kuna kitu kinaweza kikasimama in the midst, alafu kikawa kinatuzuia tusiwe na ule urafiki mzuri na Yesu, hicho kitu tuwe tuna tayari kukiacha. Unaonaje Mungu ajivunie kwamba ni naye rafiki? Si ni nzuri hiyo? Ni nzuri. Wengi sisi leo hii tunaimba. Kwenye kuimba tutaimba sana I am a friend of God. He calls me friend. Tutaimba I am a friend of God. Lakini je, ni kweli ni marafiki? Mbali na sisi kuimba na kukiri, kuna mahali ambako Mungu yeye akutambue kama rafiki. Haleluya. Ndicho anachokisema kwenye Isaya 41:8. Ameongea afa akamsifia akasema Ibrahimu rafiki yangu. Kama kuna watu aliwatambulisha kama watumishi, lakini Ibrahimu Mungu mwenyewe anamsema ni rafiki yangu. Najua unajua jinsi ambavyo rafiki unaweza kumshirikisha mambo ambayo huwaambii watu wengine, si ndio? Yule ambayo ni rafiki lako kabisa, the BFF, unajua namna unaweza kumwambia mambo ambayo huwezi kuyaongea kwa mtu mwingine. Na kama yuko rafiki, yule rafiki wa Mithali 18:22 anayeambatana kuliko ndugu, unaweza kumwambia mambo yako ambayo hata mama mzazi hujamwambia. Mnanielewa? Kwa namna hiyo hiyo Yesu Kristo anataka ajifanyizie marafiki. Na ni wito wangu kwako unanisikia asubuhi ya leo, hakikisha unamfanya Yesu Kristo awe rafiki. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama kuna rafiki wa mwili, wa kimwili, wa kidunia anayetaka kukosanisha urafiki wako na Yesu, mweke pembeni. Haleluya. Kama kuna mtu ataitwa ni mchumba, lakini ukicheki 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 unaona dalili zote za kukukosanisha urafiki na Yesu, huyo mweke pembeni, kwa sababu haupaswi kutolewa kwenye reli ya urafiki wako na Yesu. Kukiwa na chochote, kama kutatokea ni nafasi ya kazi, maana huko maofisini huko wamejaa, kuna watu wengi na huwa naumiaga kwa sababu ya wadada, maana wao wengi wamefanyiwa mambo ya jinsi hiyo. Yuko kwenye ofisi anapata zake na kamshahara kazuri, lakini aliingiaje hapo? Kuna namna Unasikia bosi, sijui ni manager, HR alihusiana naye kimwili ili apitize jina lake. Kwa hiyo amepata kazi in the expense ya kuuza utu wake. Muda unafanya hivyo, uliona ni jambo la mara moja unapata kazi, lakini kuna aina ya urafiki wako na Yesu ilivurugwa right away. Pale umefanya hivyo, kuna aina ya urafiki na Yesu ilikuwa, wala sisemi hautaenda mbinguni, ulikuisha kuokolewa, unakosaje mbingu? Lakini utayaona maisha yako baada ya hapo, ule urafiki na Yesu, ule urafiki wa ndani utaugundua umepungua, kwa sababu kuna jambo libidi ulipe gharama tu ndogo, kwamba kama kazi hii nzuri ya mshahara wa milioni 2.5 inanitaka niache kitu changu kingine cha muhimu, urafiki na Yesu, basi kazi yenu please chukueni tu, Bwana ataleta nyingine. Tunaelewana? Muda unayafanya hivyo, hiyo inaitwa umeitwaa nira. Nira ikisha kufunga, hauwezi ukaenda unapotaka mwenyewe, unaenda kwa maongozi tu ya muongozaji. Haleluya, haleluya. Wangapi wanapenda kuwa marafiki wa Yesu asubuhi ya leo? Hebu inua mkono wako kule. Yesu, unajua Yesu yuko hapa. Wanapokusanyika wawili watatu, wawili watatu, Mathayo 18:20, wakiwa wawili watatu tu, yeye anakuwa yupo katikati yetu. Na anasema katika kitabu cha Wakorintho wa pili 16 6:17 aliposema kwamba watakuwa kwangu wana wa kike na wa kiume na katikati yao nitatembea. Kwa hiyo hatuwezi kukusanyika hivi afu Yesu asiwepo. Anataka nini tena zaidi? Yesu yuko hapa. Haleluya. Haleluya. Kwenye maisha yako sijui, maana hapa mnatofautiana GPA za kiroho. Kuna GPA nyingine mtapata siku ya graduation, utaangalia overall GPA imekaaje, lakini kiroho huko wengi hawafikiri. Hapa mnatofautiana GPA. Tunaelewana eh? Tunaelewana watu wa Mungu? GPA za kiroho, ulipoingia semester ya kwanza, ulipoingia ndivyo unapotoka hapa. Anasema kwenye Yeremia 48:11 kwamba Moabu akuhamishwa toka chombo kimoja kwenda chombo kingine. Kwa hiyo anasema kwamba ladha yake anakaa nayo wala harufu yake haikubadilika. Je, tukikunusa unanukia harufu ile ya Yesu uliyokuja nayo first year, au hapa katikati kuna ziliingia na harufu zingine? Sasa amlingani GPA za kiroho. Kuna mtu kama ambavyo alikuja alikuwa na hivi bado mna maombi asubuhi saa 11 kwa off campus na saa 12 kwa watu wa ndani, au ratiba zimebadilika mwenyekiti? Ziko vile vile. Mbarikiwe. Nilikuwa katibu wa hili tawi miaka 9 iliyopita. Sasa kama kuna mabadiliko kwenye maisha yako ya kiroho, kuna mahali hivi ladha imebadilika, basi unayo nafasi, hata kama unaondoka hapa, unayo nafasi ya kwenda kuweka vizuri mambo yako. Haleluya, haleluya, haleluya kwa Bwana. Hilo ni jambo la kwanza. Nakupa tu mambo matano ya kuchukua nira ikakaa vizuri. La kwanza, mfanye Yesu awe rafiki. Fanye Yesu awe rafiki. Jambo la pili, komboa wakati. Komboa. Jambo la pili, komboa wakati. Efeso 5:17 anasema mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kuna swala la kuukomboa wakati. Unajua hilo neno kukomboa wakati, tafsiri nyingi za Kiingereza wameandika make the most. Kwenye kila jambo unahakikisha una make the most use of it, kwa sababu usizani muda wote utakuwa na muda mwingi. Kuna wengine anaweza ibada hapa sasa, anazungumza na wengine ambao bado mpo, ambao wanaondoka, Bwana akawasaidia huko. Kuna mwingine anadhani ni jambo la kawaida, Ijumaa hii akahudhuria ibada nyingine akaiacha, na wala hana dharura kubwa. Yuko hostel anafanya vitu vyake, anapanga nguo kwenye sanduku, lakini muda wa ibada umemkuta amekosa ibada kwa namna hiyo tu. Huyu mtu hajajua siri ya kukomboa wakati. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Ukijua siri ya kukomboa wakati, maana majira ambayo Mungu haya amekupa ni kwa kitambo tu. Kuna muda utafika hautakuwa hata mwanachuo tena, itakukuta mahali pengine, lakini kwa ule muda Mungu amekupa wa kukaa hapa, kwa mfano, hakikisha unaukomboa wakati. Usikose ibada, usikose maombi. Yaani muda unayafanyayo inaitwa unaukomboa wakati. Usiutumie muda wako kwenye mambo mengine ambayo hayana faida. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa muda ambao niliwahi kuishi kwenye chuo hiki, zile lectures zote ambazo zilikuwa zinakaribiana na risala ibada zote nilikuwa nalihudhuria zaidi.
Lisali moja tu. Ilikuwa ni lisali moja tu. Lazima hilo lisali lingine nikaandae. Nilikuwa sitaki saa yetu moja ya ibada iwe imeliwa na kitu kingine. Na nilikuwa katibu wa tawi, nipo na ufunguo, kulikuwa na kachemba fulani kule naona pamebomolewa, wamepanua jengo. Kulikuwa na ka seminar room, sio ndio bado mnahifadhia. Kulikuwa na seminar room 3 pale, kulikuwa na vyombo vya CASFETA. Lazima watu wanashangaa huyu mtu ibada lecture inaendelea, mimi nimebeba vi speaker na waisha kwenye chumba cha ibada. Sasa nilikuwa nataka inapo muda wa kwanza ibada, tulishasahau, tulishafunga kila kitu, muda wetu usiishe. Hayo ndio maisha nimeishi miaka yote mitatu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Nilikuwa na ukomboa wakati. Usipojishughulisha hivyo, kuna mali tu shetani atatafuta, atakupa majukumu. Hata kwa kutaka au kwa kutokutaka. Kuna mali shetani atakupa majukumu. Kwa hiyo huo wivu wa Bwana, na niwaambie tu, unapoukomboa wakati kwa Mungu kwa namna hiyo, kwenye mambo yako mengine huko utafeli. Watu wengi wana struggle, wanahangaika sana. Shida ni nini? Wenzetu wanaomtumikia shetani wanakuwa wana utayari, wanajitoa, wanafanya kwa ukamilifu mkubwa mno. Hivi niambie, wanachokifanya wachawi unadhani ni kitu kidogo cha kuamini? Afu wana imani kubwa. Yaani unatoka no, upo naked, lakini unatoka unaamini kabisa hawanioni. Hivi nadhani ni imani ndogo? Ni imani kubwa, si ndio? Ausubiri au viziwa sau kufunga mlango, unasubiri wafunge ili ukaingilia ukutani. Imani si inataka kulingana na kiwango cha Yesu hicho. Yesu maana alikuja usiku akapita tu ukutani. Sasa wenzetu wanafanya kwa jitihada hizo. Sisi tunataka Mungu tumpe kidogo, alafu tufanye ya kwetu zaidi, lakini muda wa kuvuna tunataka tena tuvune toka kwa Mungu. Mimi nakumbuka semesters ambazo nilijitoa sana kwenye huduma, ndo zote GPA nikiwa hapa, zote GPA ikawa inazidi 4. Tunaelewa watu wa Mungu. Haya, hizi huduma za CASFETA hizi nishaenda kuhudumia makambi ya Pasaka, hapa ndo wameshatangaza test. Alafu wanasema test, unakuja kukuta test imegongwa kwenye Jumatatu ile ya Pasaka, unajua haitakukuta hapa na nini. Si unajua hayo mambo eh? Unaona kaka, kambi limetajwa linaanza Jumatano jioni, alafu hiyo Jumatano jioni hapo wanasema kuna test, ndio mtapewa hiyo break labda ya Easter. Za hizo za jinsi hiyo nishaacha test mara nyingi nyingi. Tunaelewa watu wa Mungu eh? Lakini nafikiri Mungu aliwahi kufeli mali kwa sababu nilikuwa nayafanya ya kwake. Alikuwa na nilikuwa naamini kweli kweli. Yaani nilikuwa nahakikisha imani nimeinyanyua juu. Kuna mambo yatafanyika kwenye maisha yako sio ya kawaida. Tunaelewa watu wa Mungu. Anza kujifunza siri ya kukomboa wakati. Usi ignore chochote kilicho cha Mungu, hakikisha umekifanya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati nikiwa hapa, mimi nilikuwa nipo kwenye faculty mbili tofauti kwa mara moja. Sasa nilikuwa nakaa na timetable za faculty mbili hivi. Kwa hiyo nilikuwa nikikaa hivi kama nadhani mnaelewa, nyinyi ndio mnajua faculty zenu za FAE, FANAS na nini. Sasa unakaa na timetable mbili na kote unasoma. Nilikuwa nikiwahi na pambana pale mwanzoni ili final draft ikitoka itoke angalau kama masomo yamegongana libaki moja mawili. Alafu najua mwenyewe nitakuwa nasoma saa moja moja huku na huku. Sasa nyingine ikafika zimegongana kokozi za kutosha, nikapambana nikaona haiwezekani. Chache ndazisoma, nyingine nikaiacha. Nikaona nikisoma saa moja moja kozi sijui nne ngapi, nitakuja kukeri bure semester ya mwisho hii. Nikasema hii moja inaiacha hii. Sasa nipo wakati kuna Biblia yangu ya Kiingereza nimeiacha hapo room, ningekuja nao mpaka leo, tangu wakati huo miaka mingi imepita. Kile kikaratasi kipo, niliweka majina pale husika kuanzia DVCA na wote niliwaweka mkuu wa department. Maana ghafla nipigiwa simu nikaambiwa aisee, tumejadiliana kwenye senate tumeona uwezi kugraduate, umeacha course. Nikasema nini? Nikaorozesha wahusika wote, nikawapandia mlimani pa Bwana. Nimetoka huko napigiwa simu, aliyenipigia simu simtaji kwa jina sababu anaweza akawa bado yupo. Akasema tumejadiliana tumeona kwamba sisi hatuwezi kukuzuia wewe kugraduate. Hiyo ndio sentence yake. Haleluya. Hayo ni mambo ambayo hayapo kwenye zile desturi za kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hakikisha unaukomboa wakati. Invest mambo yako yote, hakikisha unaukomboa wakati kikweli kweli. Usikubali shetani akushughulishe na mambo mengine. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la tatu, hayo ndio nakupa hayo siri za kuweka nira ya Yesu. Jambo la tatu, kama una noti mahali, andika tunza enzi.
Tunza enzi. Yuda 1:6 anazungumza kwa habari ya kundi fulani la malaika. Ili kundi la malaika analolizungumzia hapa sio malaika walio wasi na shetani, ni malaika wengine. Kwa sababu sio somo lake, sitaenda mbali sana, lakini ni malaika wengine kwa idadi wapo kama 200 tu hivi, wakiongozwa na kiongozi wao anaitwa Semjaza. Hawa malaika, Biblia inasema malaika wasiotunza enzi yao, but they left their proper domain, wakayaacha makao yanayowahusu. Hawa malaika amewafungia kwenye shimo, kuna under gloomy dungeon liko chini ya ardhi la giza nene, amewafungia hao kwenye hilo shimo linaitwa Duranel mpaka uje wakati wa hukumu. Wale walioasi na shetani wako wanaoperate, wanaendelea zao na majukumu yao ya kiasi kila siku, lakini hawa aliwafunga. Kosa lao hawakutunza enzi. Mnanielewa watu wa Mungu? Hapo ulipo unayo enzi ya kwako. Wakati umeupata wokovu ulipewa enzi ya kuitunza. Haleluya, haleluya. Ninazungumza hivi, nilikuwa kwenye ofisi fulani, nimefika kwenye hiyo ofisi, mtu wa kwanza kunisalimia akaniambia sura yako naikumbuka. Nikamwambia unahisi umeniona wapi? Maana siku hizi nina online TV, basi wengi wananiona kwa kupitia huko. Nikajua atakuwa ameniona, akasema hapana, uliwahi kutuhudumia kwenye joint mass moja, si ni mipango wapi wapi wapi. Nikasema ah, sawa. Sasa nikawa namchangamkia, Bwana Yesu asifiwe. Naona mwenzangu hizo Bwana Yesu asifiwe muda huu zimekuwa stoki. Mwana CASFETA yule yule aliyekuwa dada mwinjilisti poa, yani yuko vizuri, ghafla hatujui uinjilisti mkia umekatiwa wapi yani. Nikakazana wiki ya kwanza pili kumpa Bwana Yesu asifiwe, ni bwana anazitikia kwa aibu na kwa tabu, na mimi nikaamua kuacha, maana kama hataki nalazimishaje sasa? Huyu mtu kuna mahali enzi aliacha kuitunza. Tunaelewana watu wa Mungu? Wale malaika wasiotunza enzi akawafungia. Huyu mtu kuna mahali ameacha kutunza. Nimesikitika, nilikuwa nina peruse tu Facebook, nikamwona mdada ambaye alikuwa mwanakasfeta Tayomi Yudizi miaka hiyo. Nakumbuka kulikuwa mwaka 2010 sijui ilifanyika outreach moja kubwa kweli kweli ya vyuo kadhaa viliungana wakafanyia Zanzibar. Huyo mdada ni miongoni mwa wadada waliokuwa wanapita kupiga injili mtaani. Lakini amegraduate, sio alikutana na kitu gani? Eti ameolewa na tajiri fulani hivi wa Kiislamu. Sasa unafikiri huyu aliwezaje kupiga zile injili mitaani, watu wanamkimbilia Yesu? Leo hii kabisa kabisa kabisa, kwa sababu hauolewi tu hivi hivi. Ili uolewe ulikuwa mtu dada Janet, ghafla tunakusikia ni dada Latifu. Huo mchakato hauendi bure, lazima kuwe na muda, lazima kuwe na muda, kuwe na muda wa kusilimishwa. Muda wa kusilimishwa lazima utabidi umkiri, utapoanza kutamka shahada ukatamka la ilaha ala Muhammad rasul. Muda unatamka hivyo unasema kwamba hakuna Mungu mwingine. Unamwambia wewe Yehova sio Mungu tena wewe, ila Mungu mwingine ni huyu hapa. Unamwambia Yesu wewe sio njia kweli na uzima. Njia kweli maana ile inasema kwamba hakuna Mungu mwingine ila na mtume wake ni huyo mmoja tu, huyo mmoja tu wa Mungu, Mtume Muhammad. Mtu hawezi kuwa kusilimu mpaka atamke hiyo shahada. Akikiri hiyo ameshafanikiwa sana kumkataa Yesu. Amwambia Yesu wewe potelea mbali kule, ndio tafsiri ya hiyo. Sasa nikasema huyu dada mtumishi mbona namkumbuka? Nilishangaa naona tu maajabu mengi kwenye picha zake za Facebook. Kufuatilia hivi eti ameolewa ndio hivyo. Ameacha kutunza enzi. Kama tutakuwa tunakuja kukutana na mtu eti dada mwanakasfeta mmoja, dada mtumishi mzuri, na wewe tunaenda kukukuta wa namna hiyo, kisa tu labda maisha yalikamata yakafanyaje. Ukishachukua nira, haijalishi kuna kitu gani, nira unaendelea kuifuata nira. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Watu wa Mungu, Mungu atusaidie tutunze enzi. Mimi mwenyewe mimi niona hapa, mimi nasikia tu raha ya Yesu. Yaani hapa hivyo nasikia tu raha ya Yesu. Nasikia tu raha ya Yesu. Wangapi tulikuwa pamoja Judo kwenye ile joint mass mwaka juzi? Kwa hapa alikuwepo mmoja. Wakati ule nakuja nilikuwa bado nilikuwa ndo namalizia masters. Nikaimaliza, natamani kama niwashe mtandao niwaonyeshe. Nilipoimaliza mimi wakati wa masters niliingia library siku ya kwanza ya kutambulishwa. Sijai kuingiaga mpaka nikamaliza, lakini nikikuonyesha hapa matokeo yangu zimejipanga A A A A, na nilikuwa kwenye chuo kikuu kinachobana kweli kweli. Na majira ambayo watu ndo ya kukomaa library ndio majira nilikuta nimevaa gitaa naenda kwenye mikutano ya Injili. Ndio mambo yalikuwa kama hivyo. Sasa sikuwa nafanya tu ovyo ovyo. Nilikuwa nasema kwa sababu mimi nina Mungu, Kwa sababu hiyo nina Mungu, nikipata kanusu saa kangu kamoja hapa, kanusu saa kamoja hapa, ako ni sawa sawa na wiki 5 za wengine wasio na Mungu kusoma. Na kwa sababu hiyo kuna mitihani nilikuwa nafanya mpaka nacheka. Niliingia kwenye mtihani mmoja wa human resource, nikachungulia hivi, dokta huyo kutoka Uganda, sio alilogwa na nini, akaleta mahesabu. Alileta mahesabu, maana angeleta notes angenikamata. Nimekomaa usiku mpaka saa 8 naona nasinzia na vitu haviingii. Sinaamini kuhusu nusu saa yangu ile ya kimuujiza. Sasa nakomaa nayo na vitu haviingii. Akasema naenda. Pepa imekuja hivi, ameshona humo ndani mahesabu tupu. Akasema tangu lini pepa ya human resource inajaa mahesabu hivi? Hiyo ilikuwa ni ya financial management, very sorry. Sasa alikuwa anaona anatupima ule mtihani nilifanya huku nacheka hivi. Huku nacheka. Na nikamtengenezea A nzuri sana. Tumetoka kwenye mtihani huo tunaingia kwenye mwingine wa profesa kutoka Nairobi, ana sifa pale ya kutoa A kabisa. Na yeye kozi yake nikamtengenezea ka A kazuri pale. Maana chenga zake, chenga ambazo ameamua kuzipiga ndio chenga hizo hizo mimi nilicheza na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo akanifuata kule ambako kwenye machache niliyoyajua akaileta mtihani wake akauletea kule. Haleluya. Haleluya, haleluya. Ila tutunze enzi. Haya ninayaongea leo nikiwa katibu wa tawi, maana tulikuwa ibada zetu sio LT7 bado ipo, maana kuna majira wakajaga akaikataga. Maana mpaka tulifunga na kuomba wasilikate, lakini bado wakalikata. LT7 bado ipo. Basi tulikuwa tunafanyia ibada enzi hizo ikiwa kubwa, tulipoona wanaingiza mle ceiling board wakati wakasema ndo mambo gani tena haya? Kanisa letu tufunge na kuomba kwa dharura. Wapi bwana, wakaligawanya. Sasa haya ninayoongea, niliongea na wakati huo, nimeongea nikiwa kwenye chuo kikuu kingine, nitaendelea kuyaongea maana ninatunza enzi. Kuna watu ambao walihubiri vizuri sekondari, chuoni hapa. Sio si ndio mpendo alikuwa moto sekondari, hapa chuoni mumtafute mumpe ibada. Afanye tena hivyo. Kuna mahali enzi aliacha kuitunza akaachana nayo. Hakikisha unatunza enzi. Wanaotunza enzi zao hawafi vifo vya kipumbavu. Watu wanaotunza enzi hawakutani na vifo abnormal kind of death. Vifo vya kipumbavu haviwakuti. Haleluya. Haleluya. Mungu awasaidie sana. Mungu awasaidie sana tutunze enzi. Haleluya. Yako mafuta matakatifu ambayo ulipakwa, yale mafuta matakatifu yale, Waraka kwanza wa Yohana 2:27, yale Zaburi 92:10, yale mafuta matakatifu uliyopakwa unabaki umeyatunza. Haleluya. Kama itakugharimu kuachana na mchumba wako ambaye unajua anaharibu, lipa hiyo gharama tu. Yesu anao wengi, si ndio jamani? Kama itakugharimu kuacha chochote, lakini baki umeitunza enzi yako. Haleluya. Haleluya. Muda wangu umeisha, naomba nifanye summary. Jambo jingine la nne, jitajirishe kwa Mungu. Jitajirishe kwa Mungu. Luka 12:21. Yesu alipotoa mfano wa yule mtu ambaye alijiwekea ghala yake akajaza, akaanza kujiambia, oh, nafsi yangu una vitu vingi ulivyojiwekea akiba, sasa kaa ule unywe ufurahi. Mungu akamwambia, mpumbavu wewe. This very night kuna watu wanataka haya umeweka umejiwekea haya mengi mengi, yanakuwa ya nani sasa? Alafu mstari wa 21 akamalizia, ndivyo itakavyokuwa kwa watu ambao watajiwekea wekea hazina zao huku, watainvest mahali pengine, wasijitajirishe kwa Mungu. Siku niliposoma nikasema okay, kumbe naweza nikawa tajiri kwa Mungu. Nikaanza kutafuta siri za kujifanya niwe tajiri kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nasikia raha kuhusu kujitajirisha ili niwe na nira vizuri ya Kristo, ninajitajirisha kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wakikaa na wewe ndani ya dakika 5 wanapata vitu gani? Kwa sababu mimi hawezi kukaa na mimi dakika 10 zikaisha sijataja taja maandiko, mabiblia Biblia, mashuda shuda, haiwezekani. Ni kiashiria cha utajiri. Tunaelewa na watu wa Mungu? Kwa ambao mtakuwa mnafuatilia, nina vipindi, nilikuwa na vipindi Radio Uzima na Radio Maisha. Kwingine bili yake imeisha, naendelea na Radio Uzima na kuwa na vipindi kila siku za Ijumaa.
Kama kuna mtu unafuatilia utaona jana nilikuwa na kipindi, ukaangalia tu ule ufafanuzi niliokuwa nautoa kama jana kuhusu pembe ndogo na namna ilivyokuwa na intelligence yake kwa macho na kinywa, utasikiliza yale mambo utagundua sio mambo unayoyasikia sikia kila wakati. Hayo nimeyapata muda natafuta kujitajirisha. Nimepekua na gundua, ukiingia Google sasa hivi ukiandika mafafanuzi ya mambo ya siku za mwisho, miongoni maana watu napigiwa simu zaidi na watu kutoka kwenye SDA kwa sababu wao wananipigia, walijua hayo mambo yanaandikwaga kwao. Sasa huku kwetu huku mimi nimekuja nimejaza documents kibao kwa Google. Mtu akitafuta ufafanuzi Google, sijui kitabu cha Ufunuo vitu gani mambo, akitafuta hayo tu mambo ya Armageddon, Daniel sijui sanamu, atakuta ile document kija ya Kiswahili basi utakuta jina la kwangu kama sio ya dhehebu lile. Hayo mambo niliyapata wakati najitajirisha sana kwa Mungu. Tunaelewana watu wa Mungu? Hakikisha unapata muda wa kujitajirisha sana. Unazo ratiba za fellowship za kuomba. Kwani usitafute masaa ya kwako? Umepanga room huko juu ya just alone. Kwa nini usiwe na masaa yako ya kufunga chumba? Alafu unajua kwamba hapa sasa nataka ni spend masaa 3 mbele tu za Yesu nione mambo yanakuwaje. Bwana Yesu apewe sifa. Fanya majaribio mtu wa Mungu. Tunaelewana eh? Unapoendelea kuspend muda mwingi, unajua kwa nini tunahamasisha watu waombe? Unapoomba wewe mwenyewe unabadilishwa na kumfanania sana yule unayemuomba. Wale ambao wanafanya wako busy, ambao mpaka fungu la 10 wanatuma tu kwa M-Pesa, yani wao too busy, yani too busy. Sana sana tu ni mchungaji niombee, atawekewa dakika 2 hivi, atakuwa too much of himself, too much of herself. Yuko mwenyewe mwenyewe sana. Tunapokazana kuomba, anza kufanya mazoezi ya kuspend 4 hours unaongea tu na Mungu. Umechoka Kiswahili chako, weka kibena. Piga kibena, umechoka, nena kwa lugha mpya. Ondoka hapo. Wewe mwenyewe the whole of you unakuwa umejaa Mungu sana. Unakuwa unamfanania Mungu mambo mengi, kuzungumza yako, nini yako, kila kitu unakuwa ni mwingine, unabadilishwa, unakuwa mtu mwingine. Ndio muhimu wake wa kuomba. Tunaelewana eh? Haleluya. Haleluya. Na kuna baadhi ya realms kwenye ulimwengu wa roho utaziingia utapoanza kufanya mambo kama hayo. Kuna siku nilifanya mazoezi nikasema nataka nitumie masaa 5 niombe nikiwa nimekaa hapa kwenye kiti. Nikaweka kiti, nikazima na taa, nikatulia. Nikasema namaliza 5 hours nimekaa hapa naomba. Sasa sikupi mambo yote niliyoyapata wakati nanuia kufanya hicho nilichokifanya. Lakini ukianza kufanya mazoezi ya hivyo, matunda yake utayaona instantly, mara moja tu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Unajitajirisha. Nilikuwa nasikia starehe kumaliza vitabu vya Biblia kwamba nikienda kanisani na wahi masaa 4 mangapi, na hakikisha nimefuta vitabu vingapi vyote niwe nimevifuta. Kwa hiyo Biblia yangu moja ningekuonyesha hapo kwenye mizunguko zunguko, na nilikuwa natumia miezi 8 tu kusoma Biblia mwanzo mpaka Ufunuo. Miezi 8 tu, miezi 8 tu inakuwa imeisha. Muda unayafanya hayo unajitajirisha. Kinyume na hivyo utashindwa kushindana na hizi ni zama za uovu huko nje. Ufunuo 22:15 anasema huko nje kuna mbwa, kuna nini. Huko nje ukitoka hujajitajirisha, kuna mahali utafeli. Mnanielewa watu wa Mungu? Wahitimu mnanielewa? Mnapoenda huko, mtaenda kwenye maofisi na kitu ambacho sikukiweka kwenye haya mambo yangu matano, lakini nilikipata njiani. Bwana alinipa kitu akisema kwamba watu wangu wajue jambo moja, wanapaswa wakaishi maisha yenye nidhamu ya kiroho. Hilo ndo la kwenu wahitimu. Maisha yenye nidhamu ya kiroho nitakapowainua. Haleluya. Maisha yenye nidhamu ya kiroho. Maana Mungu kuna watu anaenda kuwainua tu sana. Sasa hivi hapa upo na uone picha, uenda unaangalia kwenye mitandao anasema hii uliosomea. Nimeona juzi nilikuwa sehemu hapa nikaona watu wa School of Pharmacy wanasema yani mkeka mzima majina matatu tu. Wameweka ma clinic officer, sisi tunafanya bachelor za pharmacy, yani majina matatu tu ndo serikali wanalalamika. Sasa nyinyi nafasi zenu zipo tu, hazipo kwa sababu Mama Samia atatoa au atatoa, zipo kwa sababu Bwana amewapa. Tunaelewana? Na kwa sababu hiyo jambo ambalo msisahau, atakapowainua sasa, hakikisheni mnaenda kuishi maisha yenye nidhamu ya kiroho. Kuna mwanakasfeta mmoja alikuwa mkoa wa Dar es Salaam na Pwani, alimaliza UDSM akaendelea, Mungu tu akapata tu shavu, huko nje wanaita shavu, akapata shavu kwenye kampuni moja, shirika moja, akainuliwa sana, na wote sisi tulikuwa tunajua kwamba yule aliyekuwaga kiongozi wa nini wa CASFETA sasa hivi ameinuliwa sana. Mlikuwa mkipeleka ka form kenu, yeye tulikuwa tupeleke form na peka kadi ya kumwomba mchango wa Easter, vitu kama milioni 2, milioni 3. Hizo ni vitu vidogo, akivitoa hajapunguza kitu. Milioni 2 ni kubwa kwetu sisi hapa. Wangapi hapa akaunti zetu zina milioni 5?
Akaunti za wengi hapa zinacheza kwenye digits 5. Wengi sana. Yaani zile level ya boom boom hivi ipo kwenye digits 5. Wenye digits 7 utakujua kuna source nyingine. Sasa huyu mwingine, huyu mtu ambaye akaunti yake ikipungua sana ni milioni 206, kwa sababu mikataba yao ya kazi wakitengeneza barabara yani anabakiwa na milioni 700. Huyu mtu huyu akiwapeni milioni 2 ya kambi la Pasaka amepunguza kitu kwenye milioni 700. Sasa kuko kuinuliwa kukakosa nidhamu. Wanatumwa vijana wamfuate, alafu anamjibu mratibu, anaona amefika, anamvipi mchango? Anasema ametuambia tu kwamba hayuko vizuri. Anapigiwa simu kuambiwa, vipi mtumishi wa Mungu, mbona hujatusupport? Anasema unajua the way walivyoniomba. Yaani muda huo sasa anatafuta namna apewe na heshima kubwa, apigiwe na magoti. Amesahau ni yeye tu alikuwa anakimbizana kwenye mahosteli huku na vi assignment kwenye stationery. Mungu ndo ameamua kumchagulia, amemuinua hivyo. Leo hii anaweza kusema the way walivyoniomba, anataka kama aabudiwe tena. Amekosa nidhamu ya kiroho. Nyinyi mnaotoka hapa, Yesu amewafanyia njia ambayo kuna mlango ulio wazi mbele yenu tayari, ila mtakapoinuliwa mkaishi maisha yenye nidhamu ya kiroho. Msikae kama watu. Kuna watu huko ambao viroho vyao viko vibaya kweli kweli, walipoinuliwa wakapata kazi kwenye maofisi mazuri wakajisahau kabisa. Unamuuliza wewe ni lini mwezi huu umefunga? Hana kumbukumbu. Yeye amesha, mwingine ana posho ya chakula tu kwa kutwa moja ni shilingi 150,000. Hiyo ni daily stipend ya kupata per diem yake. Yaani kwa mchana mmoja 150,000 imetengwa kwa sababu ya nafasi alionayo. Huyu mtu anadhani amewekwa kwenye hiyo nafasi ili iwe tu ni muda tu wa kula, wa kunywa na kuenjoy. Kama Mungu atakuweka kwenye nafasi hizo, hakikisha unaenda kuishi maisha yenye nini? Yenye nidhamu. Upo kwenye kiti chako unazunguka, ukizunguka kuna friji ya vinywaji, kuna nini, lakini wewe mwenyewe upo kwenye mfungo wa siku 21. Tunaelewana watu wa Mungu? Ukiwa unafanya maisha ya hivyo na kwenye nafasi hii unaambiwa bwana kuna watu wa kuwahudumia huko, na ukienda kanisani unahudumu kwa neno, huku unalipwa mshahara mkubwa, umeinuliwa sana, lakini bado una maisha yenye nidhamu ya kiroho. Ukipata kinafasi kidogo hata kwenye basi unakumbuka kufungua na Biblia kwamba ngoja nipitie kidogo hapa Waefeso, hapa nione Waefeso. Lakini utapokuwa umeinuliwa ukaacha hizo qualities za watu wa kiroho, umekosa maisha yenye nidhamu ya kiroho. Na neno la Bwana kwenu, hakikisha amwachi kuishi maisha yenye nidhamu ya kiroho. Haleluya, haleluya. Jambo la mwisho hata sitafafanua kwa sababu nimeshapitiliza muda. Andika tu mvae Yesu. Warumi 13:14. Naomba tusimame pale tulipo. Pianist, na kuhitaji huku mara moja. Naomba tusimame mara moja kwa sababu ya muda nimeshapitiliza, kuna vitu hapa sipaswi kuendelea kuzungumza zaidi. Maombolezo sura ile ya 3